Watu wangu, ni uchungu sana na ni uchungu sana. After video ya kina Florence na Njeru kwenda viral, sahii tumerudishwa moja kwa moja mpaka Ukambani. Nataka kuwaambia ni nini inaendelea Ukambani, hata kama wataniambia nini. Nataka kuwaletea chai ikiwa moto kama ijapoa kama kawa. Sasa kuna huyu MC Toto. Ni uchungu na ni uchungu na ni uchungu na ni uchungu sana. MC Toto alikuwa ameoa Ann Mwende. Wakazaa watoto wangapi? Wawili. Hawa wenye unaona hapa wamevaa black. Alafu MC Toto akaachana na Ann Mwende akaenda kuoa nani? Musenya, sistake Stella. Sasa Stella Mengele hapo ndio anaingililia, lakini Stella Mengele ana makosa yeyote, msimuinclude kwa hizi madati. Don't include Stella Mengele kwa hizi uchafu.
Hello Stella, how have you been? Hope uko poa. Unaongea na Han. I think you know me. Mimi ni yule nilikuwa bibi ya Toto. Niko hapa, kuna vitu niliona na nikasikia na zikani hurt. Na vile wewe unaongeanga huku social media ukionyesha na vile unaweza cancel watu, unaweza fanya nini? I'm wondering au unaweza accept kitu kama hiyo haje? You know well niliachana na Toto. Si nilikuja kwako ukatu cancel, na vile niliona una side na yeye, kumbe kulikuwa na kitu iko nyuma yake. Ulikuwa unajua kila kitu yenye nilikuwa naendelea napitia na utaki kusema. So your sister Musenya, kumbe vile walikuwa wanaongeanga na Toto kila saa, walikuwa wana date na sijui, na hiyo ni kitu unajua na ungesema, na mkaona vizuri mwambia kuja nipokonye watoto wangu, ndio watoto wakuwe wana sava, aajirie maid hapo, watoto wanaachwa hapo wanateseka, ndio juu ya sister yako anaenda kukaa na sister yako. Si hata tena mnamwadvise aende akanishtaki kwa children's right juu ya watoto, na ni yako na watoto. Si mungeniachia watoto wangu na toto akae na sister yako. Nasikia hata walizaa pamoja. Kwa nini wasilee huyo mtoto na waniachie watoto wangu? My kids are suffering because of you people. Na vile wewe unaonekananga huku social media unajua kucancel watu, unaitwa anti wambaye wetu anti wambaye ni kwitha ni wisi ucancel andu oneka wi museo. Kwa nini mutavanasia mupreacher water mwendringi wa nundu acha hiyo kitu ingefanyika kwako ungeza sikia raha oyisa ni isusa kuikoko ikoswa na wema na sio twe mundu mukau ulo tumetitwa sio mundu mukonge wewe hata hiyo pain nasikia kama mama. Watoto wangu mungemwadvise anipe watoto wangu akae na sister yako, akae na huyo mtoto wako naye, na mimi sina shida na hiyo. Sina haja na yeye, sina shida na hiyo. Kila kiumbe wone sana siakwa siteseka ni thayo niki. Siteseka ni thayo nundu acha. Na nikikupigia simu uchukui. Nikipigia simu yangu uchukui sababu unajua chenye nataka kukuuliza. Niki muko na oseleke na mweyeta mwathuku mimangai. Kadini mtu asiongee ukweli? Kila kitu yeye. Chana sakwa sithi na ni thayo ni chao ama sababu mimi ni kwithanya ni maskini. Sawa ni munenga Ngai. Iya sister usu wakwitwa Musenya ciana ciakwa itha cithina nundu waku na munenga Ngai. Nundu wenu na munenga Ngai. Na munenga Ngai. O ula muthaithaa niwe nithaithaa. Lakini ipo siku pe Ngai wisa usungia na pe Ngai usila kati withe sindu ila cionthe nesila nundu wa mwitu wa mwenu na kii kyonthe nukisi na weta wi mwini wa gospel woneka wi museo mbee wa andu kindu kii kyonthe nukisi na nubwikie nai na isu mubwikie yonthe ikamwandua na thina ucu nonekaa ni naguo ni kana nitwike ninguvenwa ciana na ciana ciakwa ciendaa uteseka nundu wa mundu muka metho yala onthe na iyiu nundu wa ciana ciakwa na kwenda usikati wa ciana ciakwa na mundu ume likaombia thiie mbesa ciana nukutunza na vai ciana ukutunza isu cionthe mukasiivia ndi nondo naku Stella nionengete ndaia lakini kutoka leo kuma gwitha kiu nicho mwithaa mwendesya mwitu wa mwenu eka Ngai endivie eka Ngai ongame nakwa nendivie ciana ciakwa niwe wisi mwiso wacio kula ikaumila indi kwi Ngai wikalaa ituni kwi Ngai wa njaa na kwi Ngai wa alama kwi Ngai utetea nja nye no tabiu nde nondo naku simu wakwa tukose indi no vikisio vo iya mwitu wa mwenyu na manyia withaa na Toto na sindu cionthe thina naesila kwakwa niwe na ninamunenga Ngai ndi nondo nake ndi nondo nake itha ciana ciakwa ciuthina nundu wake ndi nondo nake na mena asandi muno maendee nesa na Ngai aimathima masyae ciana mbingi.
Ĩĩ, masyae syana mbingĩ nzeo na Ngai esiathima.
So kwa sababu kwenye walipatania, kwenye MC Toto alipatana na sister ya Mengele, Stella Mengele, yeye hakukua huko. Na hakuna vile watu watapatania na huko na mtu kama Stella akuje kuambia, "Oh, umefanya vibaya, rudia bibi yako." No way. Nataka pia nyinyi museme maoni yenu ni gani, eh? Kwa sababu guys, leo hii Ann Mwende amekuja kwa social media. Kuna hiyo audio yenye najua kila mtu ako nayo yenye imetembea sana. Ann Mwende akiambia Stella Mengele kama itawezekana aangalie vile atapata watoto wake juu hey, lakini ni ngumu guys, ni ngumu. Yaani unaolewa, lakini ni nini nakuanga mbaya na hawa macelebs? Yaani unaoa bibi vizuri, mnazaa tu watoto wawili, for all that time imagine unaharibia mtu, alafu all of a sudden unakuja unamuacha, unamnyang'anya watoto wake. Ile kitu inanikasirisha hapa ni MC Toto alichukua watoto, watoto wanakaanga na mfanyikazi. Ni nini ngumu hapo? Na imagine watoto hawana access ya kwenda kuona mamake. Munajua mother's love is very important, lakini watoto hawawezi hata kwenda kuona mamake. Why is it that MC Toto hawezi kubali watoto waende wakakae wakasalimia hata mama yao Ann Mwende? Yaani mimi nizae mtoto wa kwanza nisikie uchungu, nizae mtoto wa pili nisikie uchungu, tukae tukae tukae, ukiniharibia time, alafu all of a sudden uende ukaoe tena, my friend. To make the matter worse, uninyang'anye watoto na ukae miaka 2 hata kama sijaona watoto. My friend, I'm telling you, nitakufanya ile traditional. Juu nasikia MC Toto ni pesa ndio inamfanya akue hivyo, my friend. Na nakwambia na kutumia hata kama ni nyoka. Na kutumia hata kama ni nyuki, my friend. Tuone hizo pesa utakuwa ukizipata aje. Ai, na nyinyi wanawake tumeteseka sana. Wanawake tunauliwa, tunadhulumiwa, tunafanyiwa nini? Mtu anazaa watoto na hata una adabu, unabeba watoto unawapelekea bibi wa pili, alafu unaenda unawaandikia mfanyikazi. Unatuambia nini wewe? Saa zingine hata kuna vitu zenye MC Toto, see your life, man. Na nyinyi wa Kenya, nyinyi wanawake wenye mnachukua mabwana za wenyewe nyinyi, kitakuja kuwaramba. Mnaona vile Florence alichukua tu bwana wa wenyewe, alafu huyo bwana ndio huyo amemkatakata. I pray for you. May those tears. Kumbukeni, kulia kwa mtu ni kama kuomba tu. I told you tears are the most expensive liquid in this land of living. MC Toto, what is wrong with you? What is wrong with you? Like what is wrong with Kenyan men? Ni vitombi? Ni kutosheka mtosheki ama ni nini? Ni umalaya? Ni nini munaendeleza? MC Toto, what is wrong with you? You are very smart upstairs. I can't imagine what is happening on TikTok. Na hii TikTok bado imekuwa toxic. How comes mnakuja kusolvia vitu kama hizo kwa TikTok? Mtu amekaa miaka 2 bila kuona watoto wake, na mimi ndio mama. My friend, I'm telling you, nikilala jela utalala kwa fridge, ama nikilala kwa fridge utalala kwa jela. Sikudanganyi. Mimi nizae watoto alafu wabebe, hata kama nimefanya yani. Guys, unajua, wacheni tu tuongee ukweli. Hakuna mama anaweza tesa watoto wake, lakini mubaba anaweza tesa watoto wake. Hamtakuja hapa muniambie MC Toto ako right. Hamtakuja hapa kuniambia MC Toto ako right ati ninyamaze, sijui ni nini iliendelea. Hakuna mzazi wa mwanamke atatesa watoto wake no matter what. MC Toto, may thunder strike you. Hata kama sijui ni nini iliendelea between the two, that is wrong. Una watoto, waacheni watoto wafikishe 18 years. 18 years at least watajua mahali wataenda, kama ni kwa baba, kama ni kwa mama. Lakini kukataza mama mtoto kama nani?
My friend, mnachezanga na watu wengine my friend. One day try me ndio you will know my true colors. Aina nyinyi wanaume, kwani munajiona kama nini nyinyi wa Kenya, wanaume wa Kenya, munajiona kama nini? Eh? Yaani hata mtu ajui, utaki mzazi wa mwanamke ajue, hey. Lakini wanawake wenye wanachukua mabwana za wenyewe na unajua tu huyu ni bwana wa wenyewe. Are you out of your senses? May you never have peace in that marriage, man. May you never know peace. Hata Biblia inasema mwenye ametenganisha wawili wenye wameshikanishwa hata kaa na amani. Huyu mwanamke aachilie bwana wa wenyewe roho safi. Alafu to make the matter worse, munakuja kusolvia kwa TikTok. Kuna watu wa nyumba kumi, kuna mapolisi, kuna whatever. But ukiona akifikia hapo ameshajaribu kila mahali ikakosekana. Ati unajifanya sasa unapenda watoto na watoto wenyewe unawaandikia mfanyikazi na mama yao hajakufa, ako alive, na utaki watoto wakienda kusalimia hata mama yao. Who does that? MC Toto my friend, tutakutredisha mpaka upeane hao watoto. Ingekuwa ni wewe at least tungeelewa wanaume ni bwenyenye, wanaume ni mabwenyenye, wanaume wa mabwenyenye, mabwenyenye. Ungekuwa ni yeye amechukua hao watoto, amekatazwa hao watoto, at least ninge understand. Maybe ni kitombi, maybe ni ulevi, maybe ni nini, maybe, lakini juu ni mwanamke mwenye amesikia uchungu. Amsikiangi ile wimbo ya huyu jamaa wa Tanzania ameimba, aliambiwa sukuma mama sukuma, akasukuma Nelson Mandela, akasukuma Rose Muhando, sukuma mama sukuma. Hiyo wimbo inaimbangwa aje? Anafikanga mahali anasema ukiachia watoto wako baba, kapata watoto kako wamekonda, lakini ukiachia mama watoto utapata watoto wamejenga. Oh mama ni mama. Hiyo wimbo ina nini? Nani ameimba hiyo wimbo? Hata huyu Rose Muhando ameimba ma, ni yeye ama ni nani? Nani ameimba hii wimbo ya mama mama mama, uwezo wa kukulipa sina mama? Eh? Mama anakubeba tumboni miezi 9. Eh? Anakuzaa na uchungu. Ushasikia mahali watu wanaimbia baba baba baba? Eh? Uwezo wa kukulipa sina baba, miezi 9. We nonsense, MC Toto, tutakutredisha mpaka upeane hao watoto my friend. Hakuna mwanaume ataniambia kitu mimi, na msiniambie ati sijui ni nini iliendelea. No matter what happened, kuna kitu inaitwa mother's love. Afadhali mimi nikose father's love, lakini nikuwe na mother's love. Hakuna mwanamke atatesa watoto wake. Nonsense. This is bullshit. And I want to congratulate Kasolo. Kasolo ameambia MC Toto ukweli for the first time. Na mtoe Stella Mengele hapo, yeye hayuko. So guys, bye bye. Niambieni maoni yenu ni gani tukisonga, kwani iko nini? Kwani ni kesho?